Jina naitwa Zulfa Saleh. Najisikia furaha Kumbilamoto kwa kuniletea madaktari ahudumie mume wangu. Kwa ajili ya madaktari ndo najisikia furaha kwa ajili wamegundua vitu vingine, presha bado ndo inamwasili sana. Tulimpeleka tu kwa maustazi na walikuwa wanamshughulikia. Kisha ndo tukaenda huko kwa China, ndo hapa wameangalia dawa wamesema sio zenyewe.
Mimi najisikia faraja kuja kwa madaktari. Hali yangu mimi bado mguu wa kushoto na mkono huu wa kushoto bado vizito. Hii hali ilianza toka mwezi wa 9 mwaka jana. Tuchukua ndo tukaenda kwa maustadhi huko. Tuona hali haibadiliki, tukabidi turudi nyumbani. Vitu vinavyohitajika kwangu ni zaidi msaada wa pesa nipate matibabu sahihi.
Kituo cha afya cha DSB kitajitolea kumsaidia mama ambaye ni mke wake Bwana Ally Salum apate na yeye bima ya afya, ili na yeye akipata challenge zote za huko mbeleni, kina mama na matatizo yao hapa na pale, aweze kupata matibabu kwa wakati. Na hili nije kwa wananchi wote kwamba tafuteni bima za afya, ni muhimu sana na hujui lini utaihitaji.
Na kwa niaba ya halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam nichukue fursa hii ya kumshukuru CEO wa DSB kwa moyo wake wa upendo kuweza kujitolea kutoka mjini na kuja Vingunguti kuja kumuona mgonjwa wetu huyu. Lakini kubwa zaidi ambayo nilichojifunza ni kwamba kuna umuhimu kwa wananchi kukata bima za afya. Kwa sababu kama ukiangalia mzee wangu huyu tokea mwezi wa 9 alipata na mtihani kama huu. Imana angelikuwa na bima tayari sasa hivi vipimo angeshavipata na angelikava katika afya yake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wakate bima za afya. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi nishukuru sana DSB kwa moyo wenu ambao wa upendo, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba wauguzi sasa mjitoe kutoka hospitalini na kuja mtaani kuja kuhudumia wagonjwa. Kwa niaba yao sina cha kuwalipa, lakini niseme asanteni sana, tunawashukuru sana kwa moyo wenu.
Nashukuru sana.
Na nimefurahi vile vile swala la mkurugenzi kujitolea kumkatia bima ya afya huyu mama wa mgonjwa. Kwa sisi ni faraja kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Shukrani. Kwamba tunaendelea katika sekta ya afya kama Mheshimiwa Ummy Mwalimu alivyosisitiza kuwa madaktari wauguzi wasikae tu makazini, wasikae tu mahospitali, lakini wawafate watu kule walipo. Na tukiambatana na Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto, tumeweza kufanikisha, limekuwa ni jambo rahisi zaidi. Na kitu ambacho kama mtaalamu wa afya anachoweza kusisitiza kwa wananchi ni kwamba maradhi ya sasa hivi yanayosumbua watu wengi ni maradhi yasiyoambukiza, na haya maradhi huwa yanaleta matokeo ya matatizo kwa haraka kuliko dalili zake, ambavyo kama tunaweza kama kiharusi ni kitu ambacho kinamshambulia mtu taratibu mpaka kinapokuja kumletea athari tayari anakuwa yupo kwenye hatua ambayo si sawa. Lakini pia inawezekana kuna watu ambao wanafahamu kuwa wanaumwa lakini wanaogopa gharama kwenda mahospitali kwa ajili ya kutumia kuweza kupata tiba. Lakini tunaona serikali yetu kwamba kuna bima ya kitaifa NHIF. Ni bima ambayo kokote pale ambapo mtu yupo kwenye hospitali yoyote, inawezekana ni ya serikali au inawezekana isiyo ya serikali, kwamba mtu anapata matibabu kwa haraka, na hii itasaidia kuweza kuepusha athari ambazo zinaweza zikajitokeza huko baadaye. Kwa hiyo kama wananchi, kwa kifupi ni kwamba ni muhimu sana kuweza kuwa na matumizi ya bima especially ya NHIF kwa sababu ya kupata huduma za haraka kwa ajili ya kuweza kuzuia magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Kitu kikubwa ambacho wananchi wanapaswa kutambua au wanapaswa kuelewa ni kwamba haya magonjwa yasiyoambukiza huwa ni magonjwa ambayo yanahitaji management kuliko treatment. Nikisema management ni ule uangalizi wa mfumo wa mtu wa maisha kabla ya kufika kwenye matumizi ya dawa. Unapofika kwenye matumizi ya dawa, maana yake ni kwamba tayari umeshafikia kwenye hatua ya nini? Ya tatizo. Lakini kama mtu atakuwa na bima yake ya NHIF, Ni rahisi sana kuweza kufanya check up, kufanya uchunguzi wa mara kwa mara katika kujua mwili wake unaendeleaje. Na kama mheshimiwa hapa, yeye nafikiri ana bima yake ya NHIF, mara kwa mara anafanya check up kokote pale alipo, na wananchi pia wanapaswa kuwa hivyo ili tuweze kuzuia matatizo kama hayo. Naam.